Uende USA urudi mahali ulikuwa. We ni nuks we hii. Hii panya imerudi juzi sasa imeanza kutuletea hapa nuks. Mimi nataka niambie nyinyi ya kwamba tumepigwa kwa sababu ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua importiwe arudi USA. Hapa Kenya imemkataa. Sisi, mimi nataka niambie vijana wenye wako huko, hao watu wanatuchapa tukiwa nyumbani, yani home. Tumepoteza vitu mingi saa hii, tumepoteza one bedroom, tumepoteza 1 million, tumepoteza 2.5 million. Hii ni hasara umetuletea kubwa sana Kenya, umetuletea hasara kubwa zaidi. Watu wamepoteza pesa, tumepoteza manyumba, na saa hii hatuna raha, hatuna starehe. Huyu jamaa mwenye alipiga kando, sijui anaitwa Kabwege, huyo auzwe, muuze huyo. Kama mtu mwenye anataka kununua hii, kuna kaplay hapa anapiga nje, wanunuliwe haraka, auzwe. Tunataka auzwe, hatutaki hii kitu. Tumekasirika na hao vijana wenye wako pale. Hao watu wasitoke kwa uwanja, wasijaribu kutoka kwa uwanja. Wanakujaje nyumbani na wanatupigia hapa home? Mimi sasa nataka nijitayarishe niende pale.
Waibiwe simu.
Wewe bwana, peleka ufleri zako huko.
Pass, pass, pass mic, pass mic.
Pass mic, pass mic.
Pass mic.
Mimi nataka niambie hao watu wenye wanasema one term, ati vidole inafanywa fanywa hivi, tutaanza kuuma hiyo vidole zenu. Mimi nataka niwaambie mambo ni two term. Mtu aimbe hapa two term, na usipoimba two term, ukiendelea na unaimba mikono moja hadi kidole moja, tutakula hizo vidole zako. Tuko na maasira saa hii, tumepigwa, tumepoteza, na unataka kutuambia one term. One term ya mama yako, one term ya kwenu. Hatuwezi kubali. Sisi tutasimama na William Samoei Ruto. Huyu ni president ambaye saa hii ametuletea ma TV hapa Jacaranda. Tuko na matelevisheni hali ya juu, na mnakuja hapa kutuambia ati one term, one term ya kwenu. Sisi hatuwezi kubali. William Samoei Ruto anaenda 27 years, kama vile niliwaambia, huyu hawezi toka na hawezi toka na asitoke, arudi kutoka Japan na ban story ya one term. William Samoei Ruto, nataka ukifika hapa Kenya uanze kuban story ya one term ikuwe illegal katika hii Kenya yetu. Ukisema one term cell, ukisema one term korokoroni, ukujiwe na Subaru na Probox. Hatuwezi kubali ujinga inaendelea hapa.
Ah, shukran, pass mic, pass mic. Ah, wacha madam.
Kwenye hii nafasi. Mi kwanza nataka nianze kusema ya kwamba ukisikia mtu yote mwenye anasema mambo ya nyota, huyo mtu ujue ya kwamba yeye ni atheist. Atheist pia ni religion na unakubalika kusema ile dini yako. So nikirudi kwa mada ni ya kwamba
Naona imerespond but
kwanza nashukuru sana Mheshimiwa Sam kwa kuongelea kiundani kwa mambo ya katiba. Ameongelea yale maneno yenye mwenye alikuwa anasikiza kimakini. Hivyo ndivyo hii ilivyo, na kama mtu ni MP.